Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Pekee ni kuvaa jezi ya Simba, tena jezi mpya ya msimu huu, yaani kwa lugha nyepesi bila kuniana noma, jezi ya M-Bet. Mwana Simba atakayekuja na jezi ya zamani hatopanda ndinga. Tuambiane tu kweli, kwa sababu hii ni shughuli rasmi ya klabu na klabu ina mdhamini wake, na tungependa kuona mdhamini anapata hadhi yake. Kwa hiyo ukija na jezi yako ya zamani utaishia kunawa, kula huli, na utaishia kuoga mjini huendi. Chalinze ufiki na kuhakikishia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Bwana Athman Kinyando ameuliza Wydad ni timu ngumu, na sisi Simba tukiwa na akili timamu tuna akili ya kwamba Wydad ni timu ngumu kweli kweli, Wydad ni timu bora kweli kweli, ametuzidi kila kitu Wydad, na sisi Simba tunatamani kuwa kama Wydad siku moja. Lakini hii mechi ni ya Wydad na Simba. Mechi yote ya mpira wa miguu huwa inaamuliwa kwenye dakika 90 za siku husika, a commitment ya wachezaji. Sisi tunaamini wachezaji wetu wanaitaka nusu finali, wanaitaka hii mechi, na wao ndio wanatupa confidence ya kwamba tuko tayari, pamoja na ubora wao wote Wydad Casablanca, tuko tayari kwenda kupambana nao. Tarehe 22 tunakwenda kupambana nao, na hilo halitutii mashaka hata kidogo. Kinjekitile Ngwale alipambana na Wajerumani wenye silaha, yeye akitumia mawe na mambo yakawa gwede gwede. Simba tunakwenda kupambana vile vile na Wydad na tunaamini katika ubora wetu. Shafii anasema tahadhari. Ni kweli tahadhari, lazima uende kwa tahadhari. Unapokwenda kucheza na Wydad haupaswi kwenda kichwa kichwa, watakufanya vibaya. Lazima uende na tahadhari ya hali ya juu sana, na Simba tunakwenda na tahadhari kubwa, tuna experience. Bwana Sauti Kuu Tadeo amesema tuna robo finali 4 na amezihesabu. Robo finali zote hizi 4 zilikuwa ni robo finali za kujifunza, robo finali za kuangalia wapi tutobolee Afrika. Tumepata mafunzo ya kutosha. Tumepata mafunzo kutoka Mazembe, tumepata mafunzo mawili kutoka kusini mwa Afrika. Tunaya compile hasa tunakwenda kaskazini mwa Afrika kwenda kuitafuta nusu finali. Kwa hiyo tunakwenda kwa tahadhari kubwa, lakini kuweka kumbukumbu sawa sawa, uliposema hatuna bahati na timu ya Morocco, tulimnyoa hapa RS Berkane. Dada Adia anasema baada ya kupangiwa na Wydad watu wakashika roho, wengine wakafurahi kwamba nyama mwendo ameumaliza. Mimi niseme tu ya kwamba kazi ndo kwanza imeanza. Tarehe 22 mnakwenda kuishuhudia Simba ambayo hamjawahi kuiona kiwanjani. Tunakwenda kuivaa roho halisi ya Simba, ile Lion Heart alokuwa nao Simba mwenyewe ndio tunakwenda kuiona siku ya tarehe 22. Mtakwenda kushuhudia mapambano yasiyokuwa ya kawaida ya kuitafuta robo finali. Timu ya wapambanaji tunayo. Kwenye kumalizia, ushindi wa juzi umeongeza nini? Of course, kwenye football ukipata ushindi unaongeza wanaita winning confidence, winning mentality. Kwa hiyo ushindi wa juzi ule of course umetuongezea confidence, lakini ni watu wa madaraja matatu tofauti. Yaani kumfunga Yanga huwezi kusema itakusaidia kwenda kumfunga Wydad. Yaani ni mbingu na ardhi. Hiyo tumemfunga, tumemfukia huko, tunaanza maandalizi mapya ya kumfuata Wydad Athletic Club.
Ni mchana tayari, habari za mchana Watanzania wote ambao wanatutizama sasa hivi live kupitia Azam na vyombo vingine vya habari. Mimi nipo hapa kwanza kabisa kwa kuipongeza Simba kwa hatua ambazo wanapiga katika soka la Tanzania na pia kujivunia kuwa ni part ya timu ya Simba na part ya timu ya M-Bet, kwa sababu ukiangalia kihistoria Nadhani tangia mwaka 2018 walipokuwa na udhamini mwingine hawajawahi kupata ushindi kwenye mechi yoyote ya dabi, right? Kwa hiyo ina maana kwamba M-Bet kuingia imekuja na bahati, ndio?
Ni kweli.
Na bahati hii ambayo M-Bet imekuja nayo tungependa kui-transfer kwa Watanzania wote ambao wanapenda kubet na michezo ya mpira ama michezo mingine yoyote, kuambia kwamba bahati ya ushindi ipo M-Bet. We bet na M-Bet utashinda. Simba hawa hapa wana udhamini wetu na wameshinda. Lakini kwa kuendelea mbele, mwaka jana mwezi wa 8 wakati tuna sign mikataba, kuna vipengele ambavyo tuliviweka wazi, na kama sio alivyosema, mikataba yote ambayo ni mizuri ni ile mikataba ambayo ipo wazi. Uwazi wa mkataba huu pia ilikuwa ni kutoa bonus kwa Simba katika kila stage ambao watafika kwenye mashindano yote ambao watakuwa wana participate. Mashindano ambayo yako mbele yetu kwa sasa hivi ni mashindano ya Champions League, na kimkataba M-Bet iliahidi kwamba Simba ikitoka hatua ya, actually ilikuwa ni kuanzia hatua ya group stage, kutoka group stage, quarter finals, semi finals, mshindi wa tatu na kuwa mshindi kabisa wa CAF Champions League Games. Na leo hii tuko hapa ni kwa ajili ya kuipongeza kwa ajili ya group stage, kwa sababu tayari tumeshamaliza group stage, ni kuwapongeza kwa ajili ya kwenda sasa quarter finals. Na tunategemea kabisa kwa namna ambavyo tunaiona timu na namna ambavyo timu yenyewe inajiandaa na the morale ambayo timu imeanza ku build up kuanzia tulivyotoka Casablanca kucheza na Raja, hatujapoteza mchezo wowote, tucheza na EF mara mbili, tumekuja kucheza na wapinzani wetu wameloa.
Wamelowa.
Sasa tunaenda kuwaloesha hawa wengine. Sisi kama M-Bet tunataka tu kuwapa kishika mkono kama kimkataba inavyosema kwamba this is our support, CEO na msemaji kwamba na wanasimba wote, M-Bet ipo nyuma ya Simba na itaendelea kusupport Simba kwa namna yoyote ile ambayo tunatakiwa kuisupport. Leo hii tuko na fedha takriban milioni 100, na hizi tu ni za kuambia tu Simba kwamba bado kuna pake nyingine kubwa inakuja mbele yenu. Kwa hiyo tunategemea ushindi siku ya tarehe 22, na wote jamani tuungane twende kwa Mkapa tukaishangilie timu yetu bora kabisa.
Nashukuru sana.
Asante.
Tunaomba hela.
Asante. Sasa kilichobaki hapa ni makabidhiano ya mzigo, na Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi.
Tutoe hivi, tutoe kiasi.
Kwa hiyo baada ya Allen kutia maneno, sasa ni muda wa kukabidhiana fungu. Ni mzigo mrefu.
Tugeuze. Yeah.
Geuza bana.
Yeah.
Yes. Allen, tusomee ni kiasi gani hicho? Hela nyingi nyingi hizo wengine.
100 million shillings only, na analipwa Simba Football Club.
Kiswahili tafadhali.
Shilingi milioni 100.
Bara shilingi milioni 100 as a bonus kwa Simba kuqualify kwenda robo finali.
Yeah. Thank you so much.
Karibu sana.
Hii ni sehemu ya makubaliano ya Simba na M-Bet.
Karibuni Simba sana.
Thank you.
Kila stage ambayo tunapiga tunakuwa tunapata chachu kutoka kwa mdhamini wetu mkuu M-Bet.
Yeah. Nice.
Yeah. Thank you so much.
Mdhamini anatimiza kipande chake na Simba tunatimiza kipande chetu. Kadri Simba inavyosonga mbele ndipo ambapo M-Bet anazidi kupata sifa zaidi, na sisi tunaamini ya kwamba tutamfikisha M-Bet kwenye kilele cha ubora ambacho hakuwahi kufikiria. Uko sehemu salama.
Inshallah. Asante.
Tunashukuru sana kwa kweli Allen, nafikisha salamu zetu kwa M-Bet kwamba Simba inashukuru na hii ni motisha kubwa sana.
Asante. Asante. Karibuni sana.
Tunashukuru sana, asante sana.
Karibuni sana na kila laheri kwenye mchezo wa Jumamosi.
Yeah. Asante sana, asante.
Asante.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tumemaliza. Asanteni kwa kuja, hadi wakati mwingine. Tangazo la mwisho kwa yeyote ambaye atahitaji kwenda Chalinze kesho kwenye uzinduzi wa kampeni, gari itaondoka Ubungo Engine saa 3 kamili. Hatutasubiri mtu.
Hata mmoja, labda dereva tu ndio tutamsubiri, na akichelewa sana tunamwacha, sababu madereva tuko wengi. Anayehitaji kuja, wala usisumbue simu ukichelewa, jitahidi uje na uchaji vifaa vyako vizuri. Huku hakuna.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.